Asante. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Okay, asante.
Ukisalimiwa hivyo unafaa ujibu vipi? Si mdhulumu bwana. Nimekuombea dua alafu hutaki kuniombea bwana. Sema nawe iwe nawe pia. Ndiyo mafunzo ya Yesu, si ndio kweli?
Nawe pia.
Bwana, si mdhulumu. Mimi nimekuombea alafu hutaki kuniombea bwana. Sasa nitakuwa na wivu. Naitwa Omar mimi baba. Na wewe?
Naitwa Solomon Wachira.
Solomon Wachira. Asante. Haya. Uko na swali la kuuliza ama unataka kusilimu?
Niko na maswali mbili.
Auliza baba.
Mimi ni Christian.
Ehe. Mbona sauti iko chini sana? Shika maiki vizuri. Ehe.
Swali ya kwanza,
Ndio.
katika Biblia ya Christian
Ndio.
najua Yesu ni mwana wa Mungu,
Katika Biblia ya Kikristo Yesu ni mwana wa Mungu. Ehe. Kwa hivyo
lakini kwa Quran unasema Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili ni katika Christian Bible unajua ya kwamba Yesu alisulubiwa, lakini katika Quran
Ndio.
mnakataa na hiyo, mnasema sijui alibadilisha sura ya Judas Iscariot, yeye akapaa juu. Sasa hebu eleza hizo maswali mbili.
Asante. Maswali mazuri sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeongelea mada ya kuhusu utabiri wa Mtume Muhammad. Naomba nipishe mwalimu ajibu maswali yako mawili, kisha tuchukue maswali kuhusiana na mada ambayo tulikuwa nayo. Mzee wetu lazima tumjibu. Ama sivyo Sheikh? Kwa hivyo naomba uje mjibu maswali yake mawili mzee wangu, kisha tuweze kusonga mbele. Naona brother pale amenukuu vizuri sana mada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jibu maswali yote mawili haya.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Waislamu, naomba kama kunaweza patikana benchi pale, kuna jamaa zangu wako hapo wazuri sana, wana maswali. Mzee Mike, habari gani brother?
Nzuri.
Nakuona ni mzee sana. Tumia vizuri maiki. Nakuona ni mzee mzuri sana.
Kwa sawa.
Alafu kuna kitu moja ukijui tu, naomba nikupongeza alafu nikujibu. Sawa? Mpe huyu kidogo. Walawi 19:32 msomee alafu nimjibu swali lake haraka. Changamka mwalimu. Walawi 12 19:32. Hebu soma haraka haraka mwalimu alafu nimjibu. Changamka.
Walawi, mambo ya Walawi
Mwanzo kutoka Walawi. Tafuta 19:32 msomee mzee, muda ni mdogo.
19:32
32. Naam.
inasema kwa waliandika, mwondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee.
Ndio. Safi. Mpe. Mzee, Biblia inasema tukiona uso wa mtu mzee kama wewe tunafaa tunakupatia heshima, si sawa? Ndio unaona mwalimu wangu akakupa heshima ya kutosha, akwambia kalia kiti, akakupa maiki na akakwambia utumie vizuri maiki. Sasa swali lako la kwanza, sisi kama Waislamu Qur'ani imetukataza Mwenyezi Mungu hazai, na mnasema kwamba sisi ndio tunakataa kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto. Sio sisi, bali Mungu mwenyewe ndiye akatukataza. Upo? Naweza kukuhoji kidogo? Naweza kukuhoji kidogo?
Nani
Safi. Yani unavyojua wewe kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, sawa? Si ni kweli? Aha. Yesu akikutana na Mungu anajua amepatana na baba wake, sawa?
Sawa.
Na Yesu akipatana na mamake anajua amepatana na nani?
Mamake.
Mamake. Sasa Mariamu akipatana na Mungu anaitanaje?
Nijibu
Ah?
hiyo sijui.
Wewe si una mke nyumbani?
Niko naye?
Hivi sasa hivi si una watoto?
Niko nao.
Mtoto wake akikuona wewe anajua ameona nani?
Baba,
Ameona baba. Na mtoto wake akiona mamake anajua ameona nani?
mama, mama, mama.
Ameona mama. Na mkeo akikuona anajua ameona nani?
Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana yake. Sasa narudi tena kwako. Ili Yesu awe mwana wa Mungu, Yesu akikutana na Mungu anamwitaje?
Baba,
Baba. Unaona huyu jamaa alivyo na akili mzuri huyu? Huyu alivyokuwa na akili mzuri. Aha, Yesu akikutana na mamake anamwitaje?
mama.
Mama. Na Mariamu akikutana na Mungu,
Hapo ni ngumu.
hapo ni ngumu. Hapo ni ngumu. Yaani ikifika hapo inakuwa ni ngumu. Lakini kutuambia Yesu ni mwana wa Mungu ni haraka tu, kama kutoa inzi kwenye maziwa. Sawa?
Sawa.
Mpe tena. Mpe tena. Ah, mwalimu chukua. 19:4 Mathayo.
19:4 Mathayo inasema kwa wale walioandika 19:4 Mathayo
Ndio. Yaani ikifika hapa kwa Yesu kutana na Mungu anajua haraka nini baba yake. Ikifika mahali pa Yesu kutana na Mariamu anajua ni mama yake. Lakini mahali pa Mariamu kukutana na Mungu hapo, hebu ngoja kwanza, hebu subiri. Sasa unaona mzee anachukua akili zake anaweka chini, anaanza kufikiria itakuwaje Mariamu akikutana na Mungu wataendanaje? Hata mimi mwenyewe naogopa hata kusema. Soma.
inasema nini?
Ndio.
Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ndio. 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 Mpe. Yesu alikuwa mwanaume.
Ndio.
Alikuwa mwanaume. Yaani unaona mzee anavyotumia akili zako vizuri. Na Mungu katika kutuumba sisi hapa binadamu aliumba watu sampuli ngapi?
Wawili.
Wawili. Sasa kama Yesu atakuwa ni mtoto wa Mungu, Mungu atakuwa ni mwanaume, sawa?
Sawa.
Yesu yeye akikutana na Mariamu anaitanaje?
Rudia.
Kama Mungu alituumba watu sampuli mbili na unatuambia Yesu alikuwa mwanaume. Sasa kama Yesu atakuwa ni mwanaume, Mungu sasa atakuwa mwanaume?
Ndio.
Aha, na wewe kukutana na mke wako nyumbani unamhitaje?
Bibi.
Bibi. Na Mungu sasa wakati akiwa mwanaume akikutana na Mariamu anamhitaje?
Mama.
Anayemwita nani?
Mama.
Hata anamwita mama.
Mungu hajaelewa huyo.
Rudia, rudia hiyo.
Narudia tena. Narudia mara ya mwisho kwa sababu swali lako ni ndogo sana. Andiko linasema hivi: yeye aliyetuumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke, sawa?
Sawa.
Na Yesu alikuwa mwanaume, sawa?
Sawa.
Ambaye Mungu ndiye baba wa Yesu, sawa?
Sawa.
Asante. Sasa Mungu kama ni mwanaume na akikutana na mamake Yesu wanaitanaje?
Hapo ni ngumu.
Hapo ni ngumu. Sasa tushakubaliana kwamba Yesu si mtoto wa nani?
Sio mtoto wa Mungu.
Ungetaka kujua baba yake? Ungetamani kujua baba wa Yesu?
Ndio.
Ili tumalize kutoka leo nakupa jibu la moja kwa moja. Next time usiisumbua Waislamu kutuambia kwamba baba wa Yesu anaitwa nani, sawa?
Sawa.
Nakupa cash. Mpe 1:45 Yohana.
1:45 Yohana.
Yaani mwalimu wangu huyu mzee alikuwa anataka kumgongelea msumari mzito, lakini nimemwona ni mtaratibu tu.
Mwalimu
Sasa huyu ni kumpatia andiko linatoshana na yeye.
Soma.
Inasema kwa anaandika, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
18:4.
4.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Hey. Safi. Hey. Nini? Mpe maiki. Mzee, kumbe Yesu alikuwa anajua anatafuta kuuliwa, sawa?
Sawa.
Wakatokea wakina Yuda, Yuda aliyechukua pesa na wenzake wanamtafuta Yesu, sawa?
Sawa.
Na mimi nimekwambia huyu chamani wangu anytime nikimhitaji naweza mpata kwa watu 20 ama 20,000, namwambia chamani wangu ndio huyu, sawa?
Sawa.
Sasa sikiliza kilichofanyika. Utaambia Yesu naye walimshikia wapi?
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Ndio. Mpe. Yesu alipoulizwa mnatafuta nani, wakamjibu anatafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Walikuwa wamemsahau.
Hapana.
Mpe, endelee.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Ndio. Mpe. Yesu baada ya kuulizwa alijibu akasema ni nani?
Yesu.
Ni nani?
Yesu.
Mpe.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Hey. Mpe sasa. Aliyesaliti Yesu ni nani?
Yuda, Yuda.
Na kumbe wakati Yesu anatafutwa, Yuda alikuwa katika msafara, sawa?
Sawa.
Wale jamaa wakitafuta Yesu kumuua, Yuda alikuwa katikati yao, sawa?
Sawa.
Yesu akauliza mnatafuta nani, sawa?
Sawa.
Wakamwambia tatafuta nani?
Yesu.
Yesu akajibu ndio nani?
Yeye.
Ndio yeye. Angalia kilichoendelea, mpe.
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Hey. Ndio. Wakafanyeje? Mpe. Yesu alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakafanya nini?
Wakaanguka chini.
Wakaanguka chini. Mpe malize.
Basi akawauliza tena, mnatafuta nani?
Hey. Ndio. Safi.
Wakasema, Yesu Mnazareti.
Ndio. Safi.
Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi.
Hey. Nani? Maliza.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hao waenda zao, ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao.
Hey. Safi. Hey. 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 Mpe sasa, mpe. Mzee, kumbe wakati akitafuta Yesu kumuua, Yesu akaambia kama kweli mnanitafuta mimi, wacheni hao kina Shabanishe na mzee wangu, wacheni kwanza, mubaki na mimi peke yake, sawa?
Sawa.
Ili ndio wamshike Yesu amuue, sawa?
Sawa.
Ayampe sasa. Hiyo nene kama utachomoka. 7:32 funika mwalimu. 32 Yohana.
7:32
Angalia ile kazi anayemfanyia mwalimu wangu. Kila siku nakaa chini anasoma. Soma.
inasema kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billahi.
Safi.
Mafarisayo wakawasikia makutano wakinungunika.
7:32.
7:32 Mafarisayo wakasikia mkutano wakinungunika hivi juu yake.
Soma. Ndio. Ndio. Enda 33 malize.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo,
Brother, mpe maiki huyo. Wakati ule Yesu anaambia wale mabwana, wache hao waende, tubaki na nyinyi munisulubishe, sawa?
Sawa.
Yesu anaambia bado kitambo niko na nyinyi hapa, sawa? Haya, mpe.
kisha naenda zangu kwake,
Brother, nataka hapa mnifungulie njia. Maliza andiko. Kisha ndio.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta, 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 wala
Wala ndio. Wakachomoka hawa mabwana wakabaki na Yesu. Yesu akamwambia, subiri bwana, nyinyi vile tu hamnijui, bado kitambo ni gari na nyinyi kidogo. Yesu akatoroka akaenda zake. Swali, wapi walimtafuta Yesu wakamshika wakamsulubisha? Narudisha kwako swali sasa.
Hapo ni ngumu.
Hapo ni ngumu. Haya, mpe huyu mwingine.
Maliza hilo. Shaisha.
Brother.
Wacha nipokee hilo swali.
Sasa Waislamu tunaposema kwamba Yesu hajauliwa, tuko na ushahidi wa kutosha na tuko na challenge mingi sana za kutumia. Nafikiri mwenyekiti, swali nafikiri mwenye kuuliza ameelewa na ameweza kuridhika.
Shukran sana, shukran sana.
Ana swali la mwisho.
Ana swali lingine? Haya, mpe aulize. Haina shida.
Tufafanulie mambo ya holy war, holy jihad.
Eh?
Kwa maana hiyo hata wewe utajua ni nani.
Nikufafanulie mambo ya
Holy war.
Sababu apiga private manake
fully war.
Holy war, vita jihad.
Mambo ya jihad. Nikufafanulie 13:6.